Na maimamu wanne hawa, maimamu wanne ni yupi mwenye hadhi zaidi pengine kidaraja? Najibu Yahya Hassan Muhammad, mambo mengi sisi tunayachukulia kidhahiri zake, na hawa ni watu ambao walikuwa katika hali ya daraja ya juu kabisa, daraja ya juu kabisa kielimu, daraja ya juu kabisa katika uchamungu, na daraja ya juu kabisa katika kustambiti ahkam. Na ndio maana unakuja kukuta kwamba kulikuwa na baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa wakitofautiana nayo, nao unapoyaangalia haya maeneo yaliyokuwa wakitofautiana yanaonyesha upeo wa elimu zao, onyesha upeo wa elimu zao. Na ndio maana pamoja na kuwepo wanazuoni wengi na wengine pengine wakiwa na elimu pengine kuliko wao, lakini hawa maimamu wanne, Imamu Abi Hanifa, Imamu Malik bin Anas, Imamu Muhammad bin Idris Shafi, Imamu Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhum jamia, wakawa madhhabu zao zimebaki mpaka zama hizi tulizokuwa nazo. Sasa maimamu hawa tukija kiudhahiria kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alielezea ubora wa karne, ubora wa karne, kwamba karne bora kabisa ni hii karne yangu, lakini baadaye karne inayofuata, baadaye karne inayofuata. Rawi anatia shaka, je, aliambiwa mara tatu au? Sasa tunasema kwamba katika hali za namna kama hii tunaona kabisa kwamba Imamu Abu Hanifa ambaye ameishi mpaka zama za baadhi ya masahaba ridwanullahi alaihim, ameishi katika zama hizo, huyu atakuwa ni mbora zaidi kwa hadhi hiyo, na baadaye atafuatiwa na Imamu Malik, na baadaye atafuatiwa na Imamu Shafi, na baadaye atafuatiwa na Imamu Ahmad bin Hanbal. Hii ni kwa aina moja ya kimtazamo. Ubora zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yule amchaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa baada ya hapo sasa kuhusiana na taaluma hizi za kielimu, kila mmoja alikuwa ni imamu na amebaki kwamba ni imamu, lakini kila mmoja atakuwa na maeneo ambayo alikuwa na ubora zaidi. Kwa mfano Imamu Abu Hanifa bila shaka kama ilivyonukuliwa na baadhi ya wanazuoni ikiwemo Imamu Shafi akisema kwamba annasu fil fiqhi yalu ala Imam Abi Hanifa, kwamba watu kuhusiana na fiqhi ni vitoto, watu ni vitoto kwa Imamu Abi Hanifa. Kwa hiyo kwenye upande wa eneo hili la fiqhi, Imamu Abi Hanifa ni mbora zaidi pengine kuliko wote hao. Kuliko wote hao. Tunaposema hivi kiujumla tunazungumzia jumla. Yapo masuala ambayo kwamba pengine katika hiyo fikhi amezidiwa na imamu mwingine na imamu mwingine kadhalika, lakini ujumla wake ni kwamba yeye atakuwa ni bora zaidi. Pengine katika masuala ya nini ya hadithi na intiqa, pengine tunasema kwamba tunaweza tukasema kwamba Imam Ahmad bin Hanbal sahibu al-Musnad atakuwa kwamba na ubora zaidi kwenye masuala haya kama ambavyo Imam Shafi alivyomuelezea, lakini hutomwacha mbali kwenye eneo hilo vile vile Imam Darul Hijra, Imamu Malik radhiyallahu anhu, na katika hali za namna kama hiyo. Lakini vile vile hutomwacha mbali imamu ambaye Nasiru Sunna, Imamu Shafi, ambaye yeye alikusanya kwa kiwango kikubwa elimu ya fiqhi, undani wa kifiqhi ambayo aliichukua kutoka kwa Imamu Muhammad bin Hassan ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Imamu Abi Hanifa, na fani ya hadithi ambayo aliichukua kutoka kwa Imamu Malik na maimamu wengine, akakusanya pande hizi mbili za fiqhi na fani hii ya hadithi, akawa na undani zaidi wa fiqhi na akawa na undani mkubwa katika hadithi. Kwa hiyo utakuja kukuta kwamba hawa kila mmoja ana miza yake, kila mmoja ana miza yake, na katika hali za namna kama hiyo tunazungumza, lakini watu ambao kwamba wamebeba himma, wamebeba hadhi ya hali ya juu kabisa, ambao tunapaswa kwamba tuendelee kufaidika na elimu zao na namna ambavyo zilivyohudumikiwa elimu zao ziweze kutusaidia na kutunufaisha. Nafikiri nitakuwa nimetoa mwangaza kuhusiana na swala hilo insha Allah.
Uliza.